Yes, bro, mambo vipi? Ujambo na karibu Omede, kituo chako bora jisogezee update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripoti yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Just bana, moja story ambazo nitakumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mlembo Posh Queen bana kumjibu dada Mange Kimambi all the from Marekani, lakini pia kumjibu aliyekuwa mpenzi wake bwana mkubwa Harmonize. Hii ni baada ya maneno kuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii na watu wengi kuzungumza kusema kwamba wanashindwa kufahamu ya kwamba nini sababu ya ugomvi wa mzee mzima Harmonize na bibi Posh Queen, kwa sababu hivi sasa bana kwa mitandao ya kijamii habari ambazo zimekuwa zikitrend sana ni kuhusu penzi la Harmonize na bibi Posh Queen bana kuvunjika. Sasa sababu ambayo imepelekea kusababisha mwanadada Posh Queen bana kumjibu dada Mange Kimambi kwenye hii interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari kwa Tanzania siku ya jana, hii ni kutokana na mwanadada Mange Kimambi bwana kutoboa siri na kuwasanua baadhi ya wananzengo ambao wamekuwa wakitamani kuelewa kwamba nini sababu au chanzo ambacho kimepelekea kusababisha bana Harmonize na bibi Posh Queen bana kugombana. Siku ya jana tuliona kupitia ukurasa rasmi wa Twitter mwanadada Mange Kimambi aliwasanua wananzengo kwa kusema kwamba sababu kubwa ambayo imepelekea kusababisha bana penzi la Harmonize na bibie Posh Queen bana kuvunjika, kwanza kabisa Harmonize ameyumba kiuchumi, kwa maana kwamba Harmonize hivi sasa kama vile mziki umeyumba hivi kwa upande wake. Kwa hiyo pesa ambayo amekuwa akiingiza imekuwa ni pesa ya kawaida sana, na hata hii kampuni yake ya betting ambayo inaitwa Bukua Mamilioni ambayo alimpa umeneja huyu mpenzi wake Posh Queen, imeonekana kwamba pesa ambayo amekuwa akiingia bana imekuwa ni ndogo sana. Na Mange Kimambi alizungumza kusema kwamba kama tunavyomfahamu mwanadada Posh Queen ni miongoni mwa wanawake expensive sana, kwa maana kwamba ni wanawake wa gharama, huwezi kuishi na Posh Queen kama hauna pesa. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hiyo ni sababu ya kwanza ambayo imepelekea kusababisha bana mrembo Posh Queen kumind kwa mzee mzima Harmonize, kwa sababu swala la pesa kwa upande wa Harmonize hivi sasa limekuwa kama vile likiumba hivi, kwa maana kwamba ana anguko la uchumi bwana mkubwa Harmonize. Lakini kitu cha pili ambacho nikizungumza mwanadada Mange Kimambi juu hii taarifa ambayo imekuwa ikiendelea kumtoka jamii kuhusu Posh Queen na mzee mzima Harmonize ya kwamba wameachana, bibie Mange Kimambi alizungumza kusema kwamba Harmonize bana ni miongoni mwa wanaume ambao wana michezo michafu sana, kwa maana kwamba Harmonize amekuwa akipenda masuala ya kinyume na maumbile. Wanawake wengi ambao wamekuwa na bwana mkubwa Harmonize wamekuwa wakimlalamikia sana kwamba Harmonize ana hiyo michezo ya kuwataka kinyume na maumbile. Sasa hakuna mwanamke ambaye anaweza akastay kwa mwanaume mwenye tabia kama hii. Kwa hiyo labda Harmonize atafute wale ambao wanapenda hiyo michezo ndio aweze kukaa nao kwa muda mrefu. Lakini wanawake wengi sana ambao wamepita kwa bwana mkubwa Harmonize, ikiwemo mwanadada Kajala Masanja, amekuwa naye pia akimlalamikia Harmonize tokea ameachana, kusema kwamba Harmonize ni miongoni mwa wanaume ambao wana hiyo michezo. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kwa hiki ambacho alikizungumza mwanadada Mange Kimambi, itosha tu kusema kwamba sababu hizi mbili, ya kwanza kwamba Harmonize ameyumba kiuchumi, lakini pia Harmonize amekuwa akimtaka mwanadada Posh Queen kinyume na maumbile, ndizo ambazo zimepelekea kusababisha wilaba na kugombana. Lakini kuna watu ambao walizungumza kusema kwamba Mange Kimambi kwa hiki ambacho amekizungumza huenda tu ametengeneza ili watu waweze kumfuatilia, lakini chanzo kikubwa ambacho kimepelekea kusababisha ugomvi wa Harmonize na Posh Queen, japokuwa wao wenyewe wameficha, ni kwamba Harmonize bwana ana tamaa sana ya kimwili, kwa maana kwamba mlembo Malaika ambaye sasa ambaye amekuwa akitrend sana kwa mtandao jamii, ambaye alikuwa mpenzi wa zamani wa mzee mzima Ricardo Momo, ndiyo sababu ambaye amefanya penzi la Harmonize na Posh Queen bana kuvunjika, kwa sababu kipindi fulani hivi Harmonize alikuwa akimtamani sana mwanadada Malaika ambaye amekuwa akitrend kuonekana kwamba muonekano wa Malaika shape yake ni kubwa zaidi ya mwanadada Posh Queen. Kwa hiyo Posh Queen bana amefuma message za mlembo Malaika kwenye simu ya bwana mkubwa Harmonize. Hiyo ndio sababu ambayo imepelekea kusababisha bibie Posh Queen bana kumind, kwa sababu Harmonize imeonekana kwamba ana tamaa za kimwili. Lakini kusema kwamba Harmonize ameyumba kipesa ni kitu ambacho sio cha kweli bwana. Harmonize bana ana pesa ndefu sana, kwa maana kwamba huyu Posh Queen kwa mzee mzima Harmonize angekaa kwa muda wote ule ambao amekuwa akiutaka, kwa sababu pesa ambazo anazo Harmonize zilikuwa zikimfanya mwanadada Posh Queen aendelee kumpenda bwana mkubwa Harmonize kwa kipindi hiki ambacho alikaa na Harmonize. Kama Harmonize angekuwa ameyumba kiuchumi bana, sidhani kama huyu Posh Queen angeweza kuendelea kukaa na mzee mzima Harmonize. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki kwa hiki ambacho kimeonekana kwamba kama vile wamekosoa hivi kile ambacho alikizungumza mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba sio kweli bwana, Harmonize kusema kwamba ameyumba kiuchumi ni kitu ambacho ni cha uongo. Kwa hiyo Mange Kimambi amezungumza uongo wa kile ambacho amekizungumza kuhusu penzi la bwana mkubwa Harmonize na bibi ya Posh Queen. Na siku ya jana sasa, baada ya hizi vuta ni kuvuta kwa jamii baina ya mashabiki pamoja na bidada Mange Kimambi, tumeona mwanadada Posh Queen kupitia kwenye moja ya interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania, amesanua sababu kubwa ambayo imepelekea kusababisha Harmonize na yeye kugombana bana. Amesema kwamba hakuna ugomvi wowote mkubwa ambao umetokea yeye na Harmonize. Itoshe tu kusema kwamba muda wao wa kuishi umekwisha, kwa maana kwamba huwa wanaekaga mikataba. Unapokuwa na mwanamume, unapokuwa na mwanamke, kwa masuperstar huwa wanaishi kwa mikataba. Kwa hiyo Huenda huu mkataba wake Harmonize na bibi Posh Queen umekuwa ukiisha, lakini kusema kwamba sijui Harmonize amekuwa akimuingilia kinyume na maumbile, Posh Queen amefunguka kusema kwamba ni ngumu sana yeye kutoa kinyume na maumbile na Harmonize hakuwahi kumuomba hicho ambacho alikizungumza Mange Kimambi. Kwa hii kauli ambayo amezungumza Posh Queen, dhahiri shida kwamba naye pia ameungana na mashabiki kumshana makavu bidada Mange Kimambi kwa kile ambacho amekizungumza cha uongo kwenye mitandao ya kijamii na kumwambia kwamba alikuwepo wakati Harmonize ananitaka mimi kinyume na maumbile, na ukweli ni kwamba Harmonize hakuwahi kufanya hicho kitu kwangu hata siku moja. Kama na hiyo michezo labda kwa wengine, lakini kwangu haikuwahi kutokea hicho kitu. Alizungumza mwanadada Posh Queen juu ya ambacho kimekuwa kiendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii baada ya maneno kuwa mengi kuhusu ugomvi wa Harmonize na mlembo Posh Queen bana. Kitu ambacho kilikuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hiki ambacho alikizungumza mwanadada hapa namzungumzia Posh Queen. Lakini pia Posh Queen amemchana makavu Harmonize kumwambia kwamba kama yuko na maisha mengine aendelee nayo, kwa sababu siku ya jana tuliona Harmonize alipost kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story, caption ambayo imekuwa ikieleza kusema kwamba amechoka kuwa single hivi sasa, yuko ready kuwa na mwanamke yeyote yule, hata kama hawe ametengeneza shape au labda shape yake natural, yeye yuko tayari kuwa naye. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Harmonize anatafuta mrembo mwingine, na dhahiri shahiri kwa hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii, siku si nyingi tunamwona Harmonize akiwa na mrembo Malaika, kwa sababu za chini ya kapeti zinaeleza kwamba sababu kubwa ambayo imepelekea kusababisha Posh Queen na Harmonize kugombana bwana ni mrembo Malaika. Kwa hiyo Posh Queen amekuwa tu akificha kwa kuonekana kwamba labda ni kweli amezidiwa shape na bibie Malaika, na ndio maana tokea amegombana na bwana mkubwa Harmonize tunaona kwamba kama vile shape yake inaongezeka hivi, kwa maana kwamba naye pia anaamua kuongeza shape zaidi ili Harmonize atakapokuwa na Malaika muone na Posh Queen naye pia amebadilika. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikileta vuta ni kuvuta na watu kuzungumza mengi kusema kwamba mapenzi ya wasanii bwana imekuwa kama utoto hivi. Kwa hiyo kila siku amekuwa akitengenezeana rumors, kila siku amekuwa akitengenezeana vitu ambavyo kama vile havina mantiki hivi kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba bibie Mange Kimambi kusanua kusema kwamba Harmonize amekuwa akimtaka bibie Posh Queen kinyume na maumbile, huenda ikawa labda ni kweli, kwa sababu hawa wanawake wamekuwa wakihangaika sana na haya maumbile yao ili wanaume wazidi kuwapenda bwana. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend kama nilivyokuambia hapo na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Fadlu Media, nini cha kuzungumza juu hiki ambacho amekizungumza mwanadada Posh Queen kukanusha kusema kwamba Harmonize hakumwahi kumuomba hiko ambacho Mange Kimambi amekuwa akikizungumza? Nadhani kwamba ni kweli Harmonize ana hiyo michezo au amekuwa tu akichafuliwa tu kwenye mitandao ya kijamii juu hiki ambacho kimekuwa kitrend. Drop a comment hapo chini kwenye hiki ambacho nimekusogezea. I hope umeenjoy mwanzo mpaka kufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kali mko na trend hapa Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno la niko subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakulahi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati, maana Bio Media ni kituo chako bora kwa kupatia update zote za mastambo wanapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Bana, baki nasi for more update. Ciao.